Vuta Nikuvute. Kama ambavyo tunajua mtazamaji, suala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu limekuwa na sauti za kilio kutoka kwa wanafunzi, lakini bodi nao wanasema tulieni, mambo yatakuwa sawa. Silvano Kayela ametuandalia Vuta Nikuvute.
Bila shaka mtazamaji, hali hii sio ngeni katika macho yako, kwani ni kitambo kimepita toka wanafunzi wa vyuo ambao walikuwa vyuoni kulalama na kutaka fedha zao za kujikimu. Lakini kwa kutambua umuhimu, serikali nayo iliwasikia. Lakini changamoto hii ya fedha za kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo sio kwa Tanzania tu, kwani hata nchi jirani huwa inatokea, na hapa ilikuwa nchini Kenya.
Pesa, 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 pesa. Students want their money now. We are tired of PR. We are being given the same PR every day. All the comrades are so angry. A comrade would want to die, but he cannot even afford a rope to kill himself.
Basi leo mtazamaji, makala yetu ya Vuta Nikuvute imeelekeza jicho moja kwa moja kwa bodi ya mikopo na wanafunzi wa vyuo ambao wanaenda kuanza masomo yao mwaka huu, huku kubwa likiwa ni mkopo.
Changamoto kubwa ni ukosefu wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kwa sababu kuna watu wengine maisha yao ni magumu kidogo, kuafodi kujilipia ada ya chuo inakuwa shida kidogo, na matunzo kwa ujumla.
Licha ya changamoto ambazo bodi ya mkopo huwa wanazipata mara kwa mara kuhusu mkopo kwa wanafunzi, lakini bado wamekuwa na la kusema.
Bodi imetoa awamu ya kwanza ya wanafunzi zaidi ya 12,000 wa mwaka wa kwanza. Sawa, sio wale wanaoendelea, zaidi ya 12,000 ya mwaka wa kwanza kwa vyuo mbalimbali. Sawa, lakini tunasisitiza hii ni awamu ya kwanza. Hivi tunavyoongea na nyie, mawasiliano yanaendelea kati ya bodi na serikali ili kuhusu awamu zinazofuata.
Lakini changamoto hii ya kukosa mkopo inaonekana kutokuwa na makali kwa wengine.
Changamoto ile barua ndio nilikuwa na, kwa sababu nimewauliza ni mpaka lini, wameniambia we nenda tutashughulikiwa haraka sana, kwa sababu ilikuwa tu nitakiwa ile barua ipite ifike kwa mkurugenzi mtendaji, basi ikishafika hapo itashughulikiwa hilo suala. Kwa hiyo inawezekana labda kesho, kesho kutwa nitaangalia kwenye mtandao, nikiona tayari sawa, ukiona bado Jumatatu basi nirudi tena hapa.
Bali kwa wale waliokumbana na changamoto hii ya kukosa mkopo utawajua tu, kwani hii ni sawa na mtu mwenye maumivu makali ya mwili ambayo huwezi kuvumilia kwa kuyaficha.
Nikaambiwa kama hujalipa ada huwezi kupokea, kwa hiyo nikatafuta pa kukaa, ndo nikakaa hapo mpaka leo nasubiri, ambapo tusubirie mkopo labda unaweza ukatoka tena siku nyingine, ndo nasubiri mpaka sasa hivi bado hawajatoa.
Na haya ni makala ya Vuta Nikuvute. Mimi naitwa Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.